Ni kwanza kwa masikitiko makubwa sana tumepata hii ajali ya MV Nyerere iliyotokea jana, na ambayo kwa taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi miili ambayo imeopolewa kutoka mle kwenye eneo la tukio, watu 40 wameokolewa wakiwa hai kuanzia jana, na mpaka sasa hivi watu 131 wamepoteza maisha. Lakini kulingana na taarifa nilizozipata kutoka kwenye eneo la ajali ya MV Nyerere, maiti bado zimo, maiti bado zipo, hazijamaliza kuondolewa, na timu za uokoaji zinaendelea na kazi hiyo. Zilianza jana na leo siku nzima zinaendelea na hiyo kazi, na zitaendelea mpaka tuhakikishe miili yote iliyomo humo ya ndugu zetu iwe imepatikana. Na kwa taarifa nyingine ambazo nimezipata kutoka huko ni kwamba meli ya MV Nyerere ina uwezo wa kubeba watu 100 hadi 101 na uwezo wa tani 25. Lakini kwa taarifa za awali tulizopata kutoka kwa mashuhuda na wale walioko kule ni kwamba feri hiyo kama mpaka sasa hivi maiti ambazo zimepatikana ni 131 na majeruhi walioopolewa ni 40, tayari imeshafika 171 na maiti wengine bado wamo ndani. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba feri hii ilibeba idadi kubwa kuliko idadi ya iliyokuwa inatakiwa. Lakini tuna taarifa pia kwamba feri ilikuwa imepakia mahindi, na ninaambiwa palikuwa na magunia mengi tu ya mahindi, sijui idadi yake, lakini ilikuwa imepakia pia bia na soda, na ilikuwa imepakia pia vifaa vya umeme, na ilikuwa imepakia pia gari au magari, sifahamu vizuri. Na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba feri hii ilikuwa na siku ya Alhamisi katika visiwa vyetu kule huwa ni siku ya soko. Kwa hiyo ilikuwa imepakia pia abiria wakiwa na mizigo yao mbalimbali, wakiwa wanatoka au wanatoka sokoni. Kwa hiyo ni dhahiri kubwa kuonyesha wazi kwamba idadi iliyokuwa imepakiwa na feri hii ilizidi labda tani zake na kadhalika. Lakini kwa taarifa tulizozipata zingine ni kwamba sija prove, lakini inasemekana pia kwamba hata aliyekuwa anaendesha hiyo feri inawezekana sio captain mwenyewe. Tumeshatoa maagizo wale wote watakaokuwa wamehusika na hili wakamatwe, na wameshaanza kukamatwa, ikiwa ni pamoja na captain. Kwa taarifa nilizoambiwa kwamba yeye kwanza wala hakusafiri. Sasa sifahamu kama ni captain au ni vipi, lakini wameshamkamata, na nimesema wakamatwe wote watendaji wa kivuko na wengine katika hali nzima ya kufanya uchunguzi na shughuli za kiupelelezi ziendelee. Na nimeshamwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Ujenzi ambao wako kule tayari kwenye eneo la tukio waunde pia timu ya kufanya uchunguzi chanzo halisi cha uzembe huu ambao umepoteza maisha ya ndugu zetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa vile yuko kwenye tukio lenyewe kule na Waziri wa Ujenzi na wengine wanaendelea na kazi hiyo ya operation, na vyombo vya ulinzi na usalama wote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la wananchi, jeshi la maji, polisi, Sumatra na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza, kamati ya maafa ya ofisi ya Waziri Mkuu na wengine wengi wako kule wanaendelea na operation hii ya kuokoa miili iliyonasa ndani ya kivuko hiki. Kwa hiyo naendelea kuwapa pole ndugu zangu wote na Watanzania wote walioguswa na tukio hili baya katika historia yetu. Lakini niwaombe Watanzania na hasa ndugu zangu wanasiasa wasitumie msiba huu na tukio hili kama kiki ya kisiasa. Tuviache vyombo vinavyohusika na uchunguzi vifanye kazi yake, vifanye uchunguzi wake, vitatoa taarifa. Lakini pia tusiwe wepesi wa kuharibu ushahidi kwa wale ambao watadhihirika kwamba wana wajibu wa kufikishwa mbele ya vyombo vya dola. Vifo vya watu kamwe sisi wa Tanzania tusivitumie kama kiki ya siasa. Tuviache vyombo vyenye utaalamu, vyenye shughuli yake, vitatoa taarifa iliyo kamili. Na hapo ndipo wengine tuweze kuzungumza kadri tutakavyokuwa tunaona kuzungumza. Huu ni wakati wa majonzi. Ndugu zetu wamepotelewa na ndugu zao wapendwa wao. Wapo wanafunzi wamepoteza maisha, wako wazee, wako wakina mama, wako watoto. Ni swala la uchungu, la kuumiza, lakini baadhi ya watu wanataka kuitumia hii kama ndiyo kiki ya kujieleza na kueleza kila sababu kana kwamba walikuwepo huko. Tuviache vyombo vinavyohusika vifanye kazi yake na vitatoa taarifa yake. Lakini kama wapo ambao wana ushahidi wa kutosha wa yale yote wanayoyazungumza, wasubiri wale wahusika watakapopelekwa mahakamani waende wakatoe ushahidi huko. Sisi ni Watanzania, ni vyema tukazingatia maadili ya Kitanzania hata kwa marehemu wetu. Serikali itashughulikia na marehemu hawa wote ili kuhakikisha tunawahifadhi. Na napenda tena kusema poleni sana kwa ndugu zetu waliopoteza ndugu zao, lakini poleni sana kwa Watanzania wote, kwa wote walioguswa na msiba huu. Roho za marehemu zikapumzike kwa amani kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu wetu, na majeruhi wakaweze kupona mapema. Nimeamua katika kuomboleza hawa ndugu zetu tuwe na siku 4 za maombolezo sisi kama taifa kuwakumbuka wenzetu hawa, na maombolezo yataanza leo. Nina uhakika katika kipindi hiki cha maombolezo ya siku 4 kuanzia leo, kila mmoja kwa imani yake, kila mmoja kwa upendo alivyoguswa, tukaweze kuwakumbuka hawa ndugu zetu na kuwaombea kwa Mola wetu, na Mungu tukamuombe akaepushe na majanga haya ambayo kwa kweli Yanaumiza sana na yanagusa sana. Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Na Mungu ibariki Tanzania, na Mungu awabariki wa Tanzania siku zote. Asante sana.